Wakati ambapo uko na roho ndani unakuwa unapendeza. Wakati uko na uhai kila mtu anakupenda, lakini hiyo uhai ikitoka, utaona hata wale walikuwa nakupenda hawawezi kukaa na hiyo mwili, wanakutorokea. Watu walikuwa nakuona walikuwa ni marafiki, ngoja wakati uhai unaondoka, hao watu wanapotea. Mkikufa mkiwa mahali kwa nyumba na hawa marafiki mlikuwa mnakunywa na wao, mnakula na wao, ukufie hapo, watu wanatoroka bio, watu wanatoroka, maana wanaogopa maiti yako. Urembo wako hakuna mtu atajua, majina yako hakuna mtu atajua, utajiri wako hakuna mtu atajua, hakuna mtu ambaye atagundua hiyo. Hapana, hata ile heshima haitajulikana, hakuna mtu ataielewa. Wakati umekufa, heshima yako, uwe mrembo, uwe mkubwa, mdogo, uwe na sifa, hakuna mtu atajali. Maiti ni maiti, hakuna maiti ya mkubwa na maiti ya masikini, hakuna maiti ya mwanamke na maiti ya mwanaume. Yote ni maiti na inawekwa mahali pamoja, tena inapangwa kama kuni juu kwa juu, juu ya ingine, kwa sababu wakati uko hai, huo ndio wakati ambapo wewe ni wa maana, lakini ukifa unakuwa kitu bure, hakuna heshima yako inaanguka, heshima yako, umaarufu wako, utajiri wako unaanguka, utumishi wako unaanguka, kwa sababu maiti ni maiti na ni kitu bure. Ndio Mungu anakuambia umshukuru Mungu, umsifu Mungu wakati uko hai, ujue ya kwamba maisha yako, uhai wako, uzima wako ni wa dhamana kuliko mavazi, kuliko nguo, kuliko utajiri, kuliko hiyo masomo, kuliko hiyo majina, kuliko hiyo sifa, kuliko umaarufu. Uhai ulio nao ni muhimu na unapendeza na unafaa utambue na utukuze Mungu na kumshukuru.